Ilimiminika toka juu kwa Baba wa imani, mwaminifu mbele zake Mungu wetu, ni mfano mzuri kwetu si wanadamu. Tuwe wavumilivu tena wenye imani. Mungu anatimiza ahadi, amini tukiomba kwa imani tutapewa. Pasipo kuwa na imani imara hatuwezi kushinda nguvu za giza. Tumwombe Mungu atupe imani imara kama mti wa mlezi unavyostawi katikati ya jangwa, pia kwenye mwamba. Kwa imani Daudi na kombeo lake akashinda jitu kubwa Goliati. Musa kwa imani akapiga mwamba, maji yakatoka, wote wakanywa. Mungu tupe imani iliyo imara kama wale wa zamani. Pasipo kuwa na imani imara hatuwezi kushinda nguvu za giza. Tumwombe Mungu atupe imani imara kama mti wa mlezi unavyostawi katikati ya jangwa, pia kwenye mwamba. Kwa imani Daudi na kombeo lake akashinda jitu kubwa Goliati. Musa kwa imani akapiga mwamba, maji yakatoka, wote wakanywa. Mungu tupe imani iliyo imara kama wale wa zamani. Pasipo kuwa na imani imara. Haleluya, usifiwe, utubariki. Tumsifu Mungu, Roho Mtukufu, ametufunulia Mwokozi wetu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amin. Haleluya, usifiwe, utubariki. Twamsifu Mungu, Roho Mtukufu, anatufunza na kutuongoza. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amin. Haleluya, usifiwe, utubariki. Twamsifu Mungu wa neema yote, alileta dhambi akazifuta. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amin. Haleluya, usifiwe, utubariki. Tuamshe tena, tujaze na pendo, moyoni uwashe moto wa Roho. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amin. Haleluya, usifiwe, utubariki. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amin. Haleluya, usifiwe, utubariki. Katika ile nchi ya Uru aliishi baba mmoja wa imani, mnyenyekevu, mvumilivu, Ibrahimu mwana wa Tera, shujaa wa Mungu.
Mungu alikuwa amewakomboa kutoka Misri, amewaepushia maangamizi maelfu hapo njiani, na wako njiani tu, lakini imani yao ikapotea. Wangelijua imani ingewapatia ushindi wao, lakini walikuwepo watu wawili, Joshua na Caleb, na ndio hao tu kati ya kizazi chote. Maana ile fungu la pili anasema, ile sura ya 14 fungu la pili, kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni, mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa hili. Na Mungu akasema, okay, safi, umeomba kufa, ndio mtakufa. Alichofanya akasema, mtazunguka tena miaka 40 tu humu jangwani, mnazunguka zunguka tu, ili wote waliokosa imani wafe kwanza. Wafe. Ukikosa imani unakufa tu. Na ndicho Mungu alichofanya. Wakazunguka miaka 40, wanazunguka zunguka tu miaka 40 ili waliokosa imani wote wafe. Na nataka kuambia wote waliishia jangwani, wote, kasoro wawili tu, Joshua na Caleb. Lakini wengine wote ni wale watoto waliozaliwa njiani wakati wanasafiri. Lakini wazee wote waliotoka Misri na ambao ndio walikuwa wanatambua kwamba hey, tungefia kule kule Misri, Mungu akasema kwa kuwa ombi lenu ni la kufa kufa, mtafia hapa jangwani, hamtaingia katika nchi ya ahadi. Na kwa kweli wazee wote waliotoka Misri wote walikufa. Joshua na Caleb ndio walikuwa wamezaliwa wakiwa ni vijana wadogo kutokea Misri. Hao wawili tu, Joshua na Caleb, wawili, yani waliotokea kuwa Misri wakiwa wadogo. Wengine wote hao walizaliwa njiani, lakini waliotoka Misri wote walikufa jangwani, wakabaki wawili tu, Joshua na Caleb, kwa sababu walionekana kuwa na roho nyingine ndani yao, roho ya kumwamini Mungu. Ndugu zangu, leo tunasimama mahali ambapo Waisraeli wa kimwili walikuwa wanasimama. Tusiutupe ujasiri wetu, maana tumekaribia katika nchi ya ahadi. Tutakuwa na hasara kubwa ikiwa tutaitupa imani yetu. Ndugu zangu wapendwa, Yesu alikazia imani na Yesu akakemea kutokuamini kwa watu. Wale waliokuwa wanaamini aliwapongeza, lakini wale ambao walikuwa hawaamini akawakemea. Na moja ya watu waliopongezwa ni mwanamke Mkanaani ambaye alikuwa ameenda kwa Yesu. Utasoma mwenyewe maana muda wetu hautoshi, katika kitabu cha Mathayo 15 fungu la 21 mpaka 26. Mwanamke huyu ameenda kwa Yesu, anasema, Bwana unirehemu, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa na pepo. Alafu Yesu amekauka tu, hamjibu chochote, hajawahi kuipima imani yake. Anaomba, Yesu amekauka. Kuna wakati tunaweza tukaomba tukaomba, Yesu amekauka tu, hakuna jibu. Ndio nasema nimeomba jamani, nimeomba sana. Hata kama umeomba sana, isikufanye kwenda kwa mganga wa kienyeji. Tulia, ujue Yesu anapima imani yako. Mwanamke akaenda, Yesu naomba unirehemu, binti yangu ana mapepo. Yesu anajifanya kama vile hata hajui, anaendelea tu na safari zake. Wanafunzi wanamwambia Yesu, lakini huoni huyu mama amekuja hapa muda mrefu? Na wengine wanasema, hebu ondoka mama, Yesu amekataa, usimbembeleze. Huyu mwanamke ameng'ang'ana, anasema hapana, siwezi kutoka. Yesu hamjibu lolote. Na wanafunzi nao wanakuja wanamwendea, wanamwambia basi mwache aende zake, maana anapiga kelele nyuma yetu, anatupigia kelele. Yesu amekauka tu. Nawaambia kuna wakati unaweza ukapiga kelele ndugu zangu, miaka ikaenda, unaomba naomba katoto hamna. Naomba hivi hamna, kimya. Usije ukadhani Mungu amekuacha. Bado yuko pamoja nawe. Haleluya. Umeomba miaka mingapi kwa shida yako ulionayo? Ungali unaomba au umekata tamaa? Huyu mwanamke Biblia inasema akaendelea, wanafunzi wakaendelea, na Yesu baadaye alipojibu sasa, sikia jibu lake.
Katika fungu la 24 kama unasoma utakapofuatilia vizuri, anamwambia sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sikutumwa kwenu nyinyi. Kwa hiyo siwezi kushughulika na binti yako. Sasa yule mwanamke akaja akapiga magoti akasema, mzee, unajua hata mbwa huwa wanakula yale mabaki yale yaliyodondoka chini ya meza. Hata kama mimi sio Mwisraeli, naomba yale makombo basi nile. Jamani, hivi mnaiona imani ya huyu mwanamke? Mmeiona hiyo imani? Amekaukiwa na Yesu, hakuna jibu. Jibu linatolewa linasema kwamba sijatumwa kwa ajili ya nyumba yenu. Mimi nimetumwa kwa ajili ya nyumba ya Israeli. Lakini anamwambia hata hivyo. Na Yesu anasema kwanza sio vizuri kukitwaa chakula cha watoto ukampa mbwa. Yalikuwa maneno magumu jamani. Maana yake mwanamke alikuwa anaambia wewe ni mbwa tu. Inawezaje kukupa chakula cha watoto? Maneno ya Yesu yalikuwa magumu wakati fulani. Hii yote ni kutest imani. Yaani Yesu amesema wewe mbwa tu. Huyu mwanamke baada anasema hata mbwa huwa wanakula makombo yanayodondoka katika meza za mabwana zao. Ni kama anamwambia Yesu, naomba hata hayo makombo basi. Yesu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Na saa ile ile binti yake akapona. Haleluya. Alimpongeza huyu mwanamke kwa imani aliyokuwa nayo. Yupo kiongozi mwingine alikuja, vitabu vya Injili vina mifano mingi. Akida akaja kwa Yesu na watu wamemtinga Yesu, na wanafunzi wanasema tafadhali, huyu huwa anatusaidia hata ujenzi wa kanisa. Yesu anasema sasa hiyo katika Luka 17 kuna kisa hicho tena. Akida amekuja anasema huyu ni kiongozi wa jeshi. Luka 7 utasoma fungu la kwanza mpaka la tisa. Amekuja anasema binti yangu, yule mjakazi wangu nina tafadhali, tafadhali. Alafu Yesu anasema hakuna shida. Maana sasa wanafunzi wanasema huyu huwa anatujengea hata kanisa, anatusaidia hata misaada. Yesu msikilize. Yesu amekauka tu. Na baadaye Yesu akaamua kwamba basi hakuna shida, hebu twende tukamuone. Lakini anakuja kwa Yesu anamwambia, wewe hustahili hata kufika kwangu, mimi ni mdhaifu, mimi ni mnyonge, nyumba yangu iko ovyo tu, usije. Lakini ninajua, nina imani na wewe, ukitamka jambo litatokea, usije hata nyumbani kwangu. Huyu akida anamwambia Yesu usije. Yesu aliposikia hayo anasema akastaajabu, akaugeukia mkutano uliokuwa unamfuata, akamwambia, nawaambia katika Israeli sijaona imani kubwa kama ya huyu mzee. Kwa hivyo Yesu alipongeza imani na Yesu akakemea kukosa imani kwa watu. Niwakemea wakati fulani wanafunzi wake. Katika kitabu cha Marko 16 fungu la 14, baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Na Mathayo 17 fungu la 17, Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Watu wameomba, wameomba, pepo halitoki. Wanaomba, hakuna imani ndani yao ya kwamba Mungu ana uwezo, Yesu ana uwezo wa kuondoa mapepo. Wanaomba, lakini imani yao haipo. Jamani, tunapoomba tuamini kwamba Yesu ana uwezo wa kutenda hayo, na tuamini kwamba yatafanyika, yatatendeka, na kwa kweli yatatendeka katika maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa, imani inaokoa, imani inatunza, imani inaponya wagonjwa, imani inashinda. Kwa imani tunampendeza Mungu, tunasimama kwa imani, tunaishi kwa imani. Ndugu zangu wapendwa, haya ni baadhi ya mambo machache ambayo imani inaweza kufanya katika maisha yetu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Warumi 14 fungu la 23 kipengele B anasema, na kila tendo lisilotokana na imani ni dhambi. Ndugu zangu, Katika kitabu cha Luka 17 na ile fungu la 5. Fungua pamoja nami tunapo karibia kumaliza ibada yetu. Some neno hili katika kitabu kile cha Luka 17. Luka 17, fungua pamoja nami. Luka 17. Luka 17. Kwanza ile fungu la kwanza. Waambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyu jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwa baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Jilindeni, kama ndugu yako akikukosa muonye, akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akasema nimetubu, msamehe. Sasa wanafunzi wa Yesu waliposikia jambo hili, lilikuwa sio jambo dogo. Fungu lile la 5 anasema mitume wakamwambia, Bwana, tuongezee nini? Imani. Bwana, tuongezee imani.